Naamini kwamba wako binadamu wengi tu ambao wako tayari kusaidia, lakini nadhani hatujafanya kazi ya kutosha, serikali yenyewe, lakini hata watu binafsi kama wewe, NGOs, hata taasisi za kidini, ili kuweza kusukuma zaidi hiyo ajenda. Kwa hiyo I would be interested in expanding the program ya kufikia watu wengine ambao wanaweza wakatusaidia. Na effort kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya sasa, kuongeza health centers kila kata, zahanati kila kijiji. Pale ndio naona the education part, public education should be able to help.
Yes.
Lakini walau zinakuwepo hizo facilities, na watu wetu pia walioko huko kutoa huduma wawe wanafahamu vizuri namna ya kuhandle watoto njiti.
Njiti kweli. Kupitia kampeni tulizofanya tumefanikiwa kuhamasisha wizara kutenga bilioni 23.36 kutenga vyumba 100 kwa ajili ya watoto njiti. Kwa hiyo tuna imani kadri miaka inavyozidi kwenda bajeti itazidi kuongezeka ili tuweze kupunguza idadi ya hawa watoto njiti wengi ambao wanapoteza maisha kutokana na changamoto mbalimbali. Taasisi yetu imebeba ajenda ya kuiomba serikali, japokuwa tumeshirikiana na private health insurance as well, kuomba kuincorporate zile costs za watoto njiti ziingie kwenye bima ya afya ya mama, yani kwenye ile maternity package. Kwa hiyo tukaomba bima za afya private, tunashukuru wakatuandikia barua mwaka jana Disemba kwamba wamekubali kuweka gharama hizo kwenye private health insurance.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi bima zote za private zinaweka au zimeweka gharama za mtoto njiti kwenye mfuko ya mama, na NHIF pia na wao wameweka tayari hizo gharama.